Kila mtu atekeleze wajibu wake. Katika swala la usimamizi wa miradi, afisa manunuzi atekeleze wajibu wake, mhandisi atekeleze wajibu wake, kama kuna afisa mipango atekeleze wajibu wake, mkurugenzi naye ana mahali pake pa kutekeleza wajibu wake. Na tulisema hatutahitaji wala kuvumilia watu kuingilia michakato ya manunuzi. Tuna miradi mingi ambayo bado fedha zimepokelewa. Ipo miradi ya shule, SEQUIP, EP4R pamoja na miradi mingine. Fedha zipo kwenye akaunti zinasubiri utekelezaji. Lakini tunayo miradi ambayo inatekelezwa sasa na tunayo miradi ambayo ipo kwenye mchakato wa kutaka utekelezaji ufanyike. Ipo miradi ambayo tayari michakato ya manunuzi imekushaanza na mingine ilikushaanza, lakini ukiangalia utakuta baadhi ya miradi ambayo michakato ya manunuzi imeanza, michakato ya manunuzi hiyo ndani yake kuna dalili ya rushwa, wizi, uzembe na kuna mambo mengi ndani yake. Nitawapeni mfano mmoja tu. Nyinyi mmepata fedha za kujenga jengo la utawala. Jengo la utawala. Fedha hizi za jengo la utawala zimepokelewa hapa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ndio zimepokelewa hizi fedha. 15 mwezi wa 8 2023. Tunazungumzia mwaka mzima fedha zipo kwenye akaunti. Ukifanya uchunguzi kwa nini fedha zipo kwenye akaunti, utakuta kuna mivutano na malumbano ya nani apewe kazi, na atapewa kazi yule mtu ambaye atakuwa tayari kutoa fedha nyingi nje ya utaratibu, ili wachache ambao wanaona mishahara haiwatoshi na hawana shughuli nyingine iliyo halali ya kutafuta fedha za kujikimu na kuendesha maisha yao wanufaike kwa fedha ambayo inakuja kwa ajili ya Wanakigoma. Fedha ilipopokelewa hapa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023 ilikaa muda mrefu sana kwenye akaunti mpaka tarehe 6 mwezi wa 6 mkurugenzi aliyokuwepo hapa anaondoka, Mwantumu, hakuwa ameidhinisha upatikanaji wa mkandarasi. Hakuwa ameidhinisha upatikanaji wa mkandarasi wa jengo la utawala. Lakini tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024, mwaka huu sasa, kwa sababu mchakato wa manunuzi ulikwishaanza, walijitokeza wakandarasi watano ambao wangeweza kujenga jengo la utawala la ghorofa. Na tukumbuke mkurugenzi wa wakati huu alikuwa amekwisha ondolewa, ambapo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024. Hakuwa mkurugenzi hapa. Mkurugenzi ndugu Kisena, baada ya kuripoti, alipokuwa anakabidhiwa ofisi aligundua kuna fedha shilingi bilioni 1 bado haijatumika, lakini mchakato wa manunuzi umeanza na tayari bila ya idhini ya Mwantumu, bila ya idhini ya Kisena, tayari baadhi yenu ambao wanahusika na mchakato waliingia kwenye mfumo na wakatoa barua ya tunuku au tuzo ya kumwawadi mkandarasi kwa signature ya mkurugenzi aliyeondoka Mwantumu tarehe 19 mwezi wa 6.